Pata faida nyingi tu.
Kwa nini wewe ni mkorofi?
Ukorofi nalingana, mimi baba Gwantwa ananichitigi na Gumaliamu, ndio maana nakuaga likorofi, linanichitigi na Mariamu.
Ah, ni mtu anayekuchiti sana.
Eh, waga sipendi kuchitiwa, yaani mi kitu ambacho na sipendi kuchitiwa.
Uliwaza nini kunyoa nywele, kutoa nywele?
Huwa sipendi brand ya kuiga. Kwa niliona niluke na brand yangu mimi kama mimi.
Ah, okay. Hongera sana.
Ah, asante.
Una neno gani la kuambia mashabiki zako pia?
Mashabiki zangu nawapenda sana Mama Gwantwa. Naona komenti zenu ni nzuri, mnanisapoti mdogo wenu, mnanisapoti ndugu yenu, mtoto wenu. Nashukuru sana kwa sapoti yenu, yaani nashukuru sana sana sana. Yaani ni watu wengi mmekuwa mkinisapoti, naona sana, nawapenda sana mashabiki zangu. Hata ambayo unipendi Mama Gwantwa, naamini ipo siku nitatoa kitu kizuri zaidi, utanikubali tu.
E bana, mtazamaji wa Maputa TV, huyu ni Mama Gwantwa bibie ambaye ni mtu ni Mnyakyusa bila shaka, au ni kabila gani?
Ah, mi hiyo mimi Mnyakyusa.
Mnyakyusa, lakini vibe lake linataka umsapoti kwa namna moja ama nyingine katika tasnia ya sanaa ya komedi. Sasa ni binti anayejitafuta, nenda kwenye mtandao wake wa Facebook uandike M Gwantwa, si ndio hivyo?
Eh, na Instagram.
M Gwantwa Comedian na Instagram anatumia hivyo, kamfollow pale, alafu uendelee kupata burudani safi na ujifunze mengi kupitia ndoa. Asante. Anaitwa na mtoto wako yuko wapi? Gwantwa anaitwa.
Na kuhusu Gwantwa, hiyo ni siri ya jeshi. Tuliona ndoa yetu ina changamoto sana, tunaona tumpeleke kwa bibi yake.
Aha.
Eh, kuna muda tulikuwa tunamlalia tukigombana. Eh.
Bana, anakwambia walikuwa wanamlalia Gwantwa, basi wakaona hapana, acha aende kwa bibi. Sasa niambie, mafanikio gani ambayo umeanza kuyaona kwenye sanaa yako, kwa sababu nadhani hujaanza muda mrefu eh?
Ah, mafanikio nayaona kupitia nidhamu yangu. Ni mtu ambaye sina dharau na mheshimu mkubwa na mdogo. Unajua mtu unapojitafuta katika komedia, sio eti ukipata kajina kadogo tu ujione brand, yani ujione wewe mtu mkubwa. Kinachonisaidia mimi napata hata matangazo nini, watu wakiwa na sherehe wananiita kupitia nidhamu yangu mimi.